Karibu sana msikilizaji wa kipindi ukipendacho cha Selina Maisha Magic East, nafahamika kama Faith. Usisahau kubonyeza hiyo label ya Upcoming Talents. Ni kikundi ambacho kina promote talents zote kikiongozwa na Mr. William Njeru. Subscribe and leave a comment. Kipindi kilichotangulia tuliona Nelson akiahidi Jampali kuwa atamshughulikia Selina vilivyo, lakini swali ni je, Nelson ataweza kumshughulikia Selina vile ambavyo Jampali anataka? Wacha tuone leo kutaendaje. Tunaona kipindi kikianza, Selina na Rebecca wanatoka chumbani mwake. Hiyo ni baada ya Selina kupokea ujumbe mfupi kutoka kwa Nelson akimwambia kuwa angetaka wakutane na anamwelekeza atakapokutana. Nelson pia anatoka, anaingia kwenye gari lake na kuenda zake. Messina anachungulia kwenye dirisha bado, aki Messina kuchunguzana. Hey! Anachungulia, anaona Rebecca na Selina ndo hao wameenda. Messina anachunwa chunwa, kuna kitu inamchuna chuna kwa mwili inamwambia Messina go, enda uone wanaenda wapi. Sasa Messina anamfuata Selina polepole, anataka kuona Selina anakwenda wapi. Kisha Nelson naye anamuona kwa mbali, anampigia Selina simu, anamwambia awe makini kwa sababu Messina anamfuata. Selina anashangaa ni aje Messina anamfuata, na amekuwa makini sana kuhakikisha kuwa hakuna yeyote amemwona akitoka. Selina anakwenda hadi anafika walipokuwa wamekubaliana kukutana na Nelson, wanapatana. Selina na Nelson wanapeana pale mabusu, kisha Nelson anamwambia Selina awachane na uchunguzi wa Jampali, awache kumchunguza Jampali. Jampali ni polisi na ni criminal na ni hatari sana. Kisha kila mtu anakwenda zake. Messina anakwenda chumbani mwa Nathan kumtafuta, lakini anamkuta hayuko. Pale tunaona alipokuwa akirudi, anamwona Selina naye akiingia, akikwenda chumbani mwake. Anamfuata, bado Messina anataka kujua ni wapi Selina ametoka na ni nini alichokuwa akifanya. Lakini Selina ana sense kuwa kuna mtu nyuma yake, lakini anapotana Messina anajificha na Selina hamuoni. Messina alikuwa akishuku kuwa aliyekuwa akimdhania kuwa ni Nathan huenda akawa ni Nelson kwa sababu ako na tutabia tabia tunafanana na twa Nelson. Hapo tunamwona Nelson akirudi nyumbani na akiwa pale jikoni akinywa maji, Messina anatoka huko alikokuwa akimfuata Selina chumbani mwa Selina. Anakuja jikoni, anamwangalia Nelson, anajiuliza uliza maswali hapo, ingekuwa huyu ni Nelson, si angekuwa anaishi chumba kimoja na Selina? Hapo anajipea moyo kidogo, anafikiria kuwa huyo ni Nathan. Labda amebadilika kidogo, lakini ni vigumu sana kwa Nathan kuwa na heshima vile. Kwa upande wa Maggie tunamwona akijitayarisha kwenda kazini na bado ana hofu Biko atamuona kwa sababu alikuwa akipack nguo kwenye handbag yake, nguo zenye atakazoenda kuvalia wakati atakapokuwa akiingiza. Biku Maggie anakwenda sebuleni huko anaanza kupractice atakavyokuwa akiingiza. Biku naye tunaona Biku akiamka, anakwenda huko sebuleni anamkuta Maggie akiendelea kupractice. Kisha Maggie anamwambia Biku aende ajitayarishe kwenda mkutanoni, naye abaki pale sebuleni akitayarisha kiamsha kinywa. Pale tunaona bado babysitter wa Maggie anaingia, Maggie anampa maagizo jinsi atakavyoshughulikia mtoto wa Maggie watakapokuwa wameondoka yeye na Biku. Kisha anamkabidhi karatasi ambayo imeandikwa namba ya Maggie, ya Biku na jirani wa Maggie na daktari, na anamwambia iwapo kutakuwa na jambo lolote la dharura ampigie simu ama apige mojawapo wa hizo namba. Pia tunamwona Selina na Nelson sebuleni wakila chamcha, Lakini pale sebuleni Messina anawaangalia tu akitaka kuthibitisha kuwa yaliyomo akilini mwake ni ya kweli. Huko upande mwingine tunamwona Chichi na Eriko na Nathan. Eriko anaamka anawacha Chichi na Nathan ampee chakula. Nathan anamwambia Chichi kuwa angeomba ampe bia, kwani yeye tu ni kama ndugu yake na hafai kumwacha afe njaa na baridi. Chichi anaudhika sana na maneno ya Nathan, na pale anabadilisha sura na kuonekana mwenye ghadhabu, anasikia hasira. Tunaona pale Chichi angepewa Nathan huo wakati vizuri, angeweza kummeza hivi, ammeze kisha amweke tu kwa tumbo akae hapo juu. Yeye anaonekana kumshiba, ameshiba, ametosheka na vile Nathan anavyo behave. Tunaona pale Chichi anachukua glasi ya maji kumnywesha Nathan, na badala yake Nathan naye ni mchokozi. Anashikilia mkono wa Chichi na kumwambia kuwa yeye ndiye aliyemwambia Eriko kuhusu uhusiano wake na Nelson. Chichi anaudhika sana na anamzamba kofi. Anamzamba kofi Nathan. Upande mwingine tunamwona Maggie akiwa na wasiwasi mwingi kule alikoenda, na kwa sababu hiyo ndio mara yake ya kwanza ana hofu. Na ana hofu iwapo itakuwaje kama hatafanya inavyostahiki, itakuwaje kama umati hautapendezwa na ingizo lake. Lakini director wake naye ni mkali sana. Tunaona pale akiwa akimwelekeza Maggie atakavyofanya kwa ukali. Maggie naye anaogopa pale, lakini kidogo anajipa moyo kimoyo moyo, na hatimaye anafanya kama anavyostahili kufanya. Asante sana kwa kunisikiliza. Tukutane tena kesho kujua yatakayotendeka. Usisahau kucomment, kusubscribe and give a view of tomorrow's episode. Thank you. Bye.